Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Afya Duniani laonya juu ya uwezekano wa kusambaa kwa virusi vya korona kupitia chembe-chembe ndogo sana hewani. Wakati kasi ya maambukizi ikizidi kuongezeka barani Afrika, wengi hawalipi uzito mkubwa suala hili. Tutasikia kutoka nchini Nigeria. Wakulima wa mazao ya biashara yanayouzwa nje kutoka Tanzania wanachechemea kutokana na mtikisiko uliotokana na janga la korona.
Kwa hiyo ufuta unavyokuwa bei ipo ndogo, hata chakula yani njaa itanikumba kwa sababu hela sinakuwa ninapata kidogo. Kwa hiyo kikubwa yani corona imetuasili, hela hatujapata na chakula hatuna.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuwa kuna uwezekano wa COVID-19 kusambazwa kupitia chembechembe ndogo sana hewani. Hayo hufanyika wakati chembechembe hizo ndogo sana zinaposalia hewani wakati tunapovuta pumzi au kuzungumza, na huenda zikaingia kwa watu wengine wanapopumua. Mpaka sasa WHO imekuwa ikisema kuwa virusi vya korona vimekuwa vikisambaa wakati watu wanapokohoa au kupiga chafya na chembechembe hizo kusalia hewani na hatimaye kuanguka na kutulia chini. Lakini shirika la Afya Duniani limesema kuwa ushahidi huu ni wa awali na uchunguzi zaidi unahitajika.
We acknowledge that there is emerging evidence in this field, as in all other fields, regarding the COVID-19 virus and pandemic.
Tunakubali kwamba ushahidi zaidi unajitokeza katika eneo hili kama vile katika maeneo yote mengine yanayohusiana na janga la COVID-19. Kwa hiyo tunaamini tuwe wazi kuhusiana na ushahidi huu na kuelewa athari juu ya uenezaji na pia kuhusiana na tahadhari ambazo zinafaa kutekelezwa.
And therefore, we believe that we have to be open to this evidence and understand its implications.
WHO ilikuwa ikijibu barua ya wazi iliyotiwa saini na zaidi ya wanasayansi 200 kuitaka jamii ya wanaohusika na matibabu kutilia maanani zaidi swala la uenezaji kwa njia ya virusi kuenea hewani. Aliyeongoza katika kuandika barua hiyo ni Profesa Lydia Morawska kutoka Chuo Kikuu cha Teknolojia Queensland, Australia.
Well, this is an evidence not coming just collected just during this pandemic or just recently.
Huu si ushahidi ambao tu umekusanywa wakati wa janga hili au hivi majuzi.
We've known, the scientists, we've known for a long time that aerosols from human expiration, when we breathe, when we talk, when we speak, are in the air and can be inhaled by others and cause infections.
Wanasayansi wamefahamu kwa muda mrefu kwamba chembechembe kutoka kwa binadamu tunapopumua na tunapozungumza huwa hewani na wengine wanapovuta pumzi zinaweza kuwasababishia maambukizi. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hili sio jambo jipya, lakini ni muhimu sana hili kukubalika na sasa kusonga mbele na kujaribu kupunguza maambukizi.
So in a way, this is nothing new. It is, however, extremely important that this was accepted, that this was acknowledged, because now we can move on and we can control this to minimize the infections.
Idadi ya maambukizi na vifo imekuwa ikiendelea kuongezeka duniani. Tuangalie sasa takwimu za hivi karibuni kabisa. Virusi vinaendelea kuenea katika maeneo mbalimbali Afrika, ikiwemo pia zaidi ya watu 540,000 wamekufa kote duniani mpaka sasa, na kuna maambukizi zaidi ya milioni 12. Barani Afrika kuna vifo vya zaidi ya watu 10,000 kutokana na COVID-19 na zaidi ya maambukizi 400,000 yaliyothibitishwa. Kwingineko, polisi na waandamanaji kadhaa wameumia kwenye ghasia zilizotokea nje ya bunge katika mji mkuu wa Serbia, Belgrade. Maandamano yalianza kwa amani siku ya Jumanne jioni, wakiwemo wanafunzi na familia ambazo zimeghadhibishwa na kurejeshwa kwa amri ya kutotoka nje siku za mwisho wa wiki kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona. Waandamanaji waliingia kwa nguvu bungeni na kusababisha polisi kuingilia kati. Nchini Zimbabwe, waziri wa afya amefukuzwa kazi kufuatia kashfa ya uagizaji bidhaa inayokisiwa kugharimu dola zaidi ya milioni 60. Obadiah Moyo alikamatwa mwezi uliopita na kushtakiwa kwa kutoa mkataba kwa kampuni ya Uswisi pasipo kufuata masharti yanayofaa katika kuagiza vifaa vya kupimia virusi vya korona, mavazi ya kinga na dawa. Bidhaa hizo ziliuzwa kwa bei ya juu mno na kila barakoa ikigharimu zaidi ya dola 30. Naam, sasa tunaweza kujua kabisa hali halisi ya uharibifu katika uchumi ambao umefanywa na virusi vya korona barani Afrika. Benki ya Maendeleo barani Afrika inasema zaidi ya Waafrika milioni 49 huenda wakajikuta katika ufukara mkubwa kutokana na janga hili. Afrika Magharibi na Afrika ya Kati ndio maeneo yatakayoathirika zaidi kiuchumi, ikitazamiwa kwamba wengi watapoteza ajira. Benki hiyo inatabiri kwamba uchumi utaanza kustawi tena mwaka 2021, lakini pato la taifa mwaka huu litapungua kwa asilimia 3.4.
Nigeria, nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu katika bara la Afrika, ina maambukizi chini ya 30,000 na zaidi ya vifo 600. Lakini licha ya virusi kuenea, hali ya kutotoka majumbani imeanza kulegezwa na kuzua wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuzidi kwa maambukizi. BBC imepata idhini ya kipekee kuitembelea hospitali moja katika mji mkuu wa kiuchumi Lagos, ambako madaktari na wauguzi wanapambana katika mstari wa mbele dhidi ya janga hili. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Kuvaa mavazi ya kinga dhidi ya maambukizi katika joto kali Nigeria ni kazi ngumu kweli kweli. Lakini maambukizi ya korona hapa yanaongezeka na wafanyakazi wanavaa sare hizi mpaka saa za mwisho wa kazi. Dr. Akase hajarudi nyumbani kwa siku 12 sasa.
Let me check your oxygen levels.
Mwanaume huyu wa miaka 75 alizimia wakati wa matibabu. Baadaye vipimo vikathibitisha kuwa ameambukizwa. Dr. Akase ana wasiwasi kuwa mtu huyu bado ni dhaifu.
I feel powerless.
He's one of us.
Ni mmoja wa wagonjwa mahututi tunayomwangalia kwa makini.
Well, very, very close attention to.
Serikali zimekuwa zikishutumiwa kwa kutoa fedha kidogo kwenye huduma za afya. Waulize madaktari hapa na watakuambia COVID inauelemea mfumo wa afya ambao tayari uko hoi. Lakini kuna suala lingine linaloshinikiza katika mapambano dhidi ya virusi. Kihistoria, kutokuaminiana kati ya Wanigeria na serikali kunamaanisha watu hawaamini kuwa kuna COVID.
Hiki ni kituo maalum kilichotengwa cha wenye korona, lakini hakuna mtu ndani.
Video hii inadai kuonyesha kituo kilichotakiwa kuwa kinatibu wagonjwa wa COVID, lakini hakina mgonjwa. Ilisambaa kila mahali. Serikali ikaitaja taarifa hii kuwa ni ya kupotosha.
Vituo vilivyotengwa vya wagonjwa, watu wanacheza, wanakula, hakuna korona.
Hatujaona yoyote mwenye ugonjwa huo.
Hiki ni kituo maalum kilichotengwa cha wenye korona, lakini hakuna mtu ndani.
This is not just among street people. We have seen this among people who are well traveled.
Hii si kwa watu wa mtaani tu. Tumeona hili miongoni mwa watu wasomi, watu waliosafiri kwa mapana yake.
And I think, yeah, this would complicate affairs of this in our country to a large degree.
Nadhani hali hii itafanya mambo kuwa magumu kwa kiasi kikubwa.
Lift your head.
Ndani hospitalini, athari za virusi kwa Dr. Akase na wagonjwa wake ni dhahiri. Mwanamke huyu alifiwa na dada yake kwa COVID na sasa yeye na mpwa wake wameambukizwa. Hajui lini ataweza kumzika dada yake.
Dada yangu aliyekuwa karibu sana kwangu mjini Lagos amefariki. Sijamzika bado. Sijui yalipo matumaini mimi, sijui.
Mpaka sasa Afrika iko nyuma ya jedwali, lakini hiyo huenda ikabadilika na nchi hapa zinajitahidi ikitokea janga linafikia kilele chake. Zawadi Machibya, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo pamoja na taarifa nyingine kuhusiana na janga la corona unaweza kupata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Rais Jair Bolsonaro wa Brazil amekuwa akidharau tishio la janga la corona, lakini Brazil na nchi nyinginezo za Amerika ya Kusini hivi sasa zimo katika miongoni mwa maeneo ya dunia yaliyoathirika vibaya sana. Rais Bolsonaro alikutwa na virusi vya corona siku ya Jumanne baada ya kuonyesha dalili mapema wiki hii. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Huzuni kubwa makaburini nchini Bolivia. Mfadhili anatumia chombo cha kuchimbia kuzika maiti kwa sababu watu wengi mno wanakufa hadi mamlaka zinashindwa kutosheleza mahitaji. Ndugu za mwathiriwa wakiangalia kwa mbali. Nchini Peru kuna mistari mirefu ya watu wakisubiri msaada wa matibabu. Nchi ina idadi ya juu ya wagonjwa kuliko mahala popote pale duniani na haina uwezo mkubwa. Mwanamke huyu ana hofu watu wengi wanaumwa, wanawajibika kusubiri nje ya hospitali. Inatisha sana, anasema. Wataalamu wa afya sasa wanaogopeshwa na kile kinachotokea Amerika ya Kusini. Miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya wagonjwa, 4 ziko Amerika ya Kusini. Brazil ni ya pili baada ya Marekani. Tia maanani kwamba haya yatakuwa ni makisio ya chini sana ya kiwango hasa cha wagonjwa, kwa sababu katika maeneo mengi upimaji unaofanywa ni mdogo sana. Hali hiyo yafanana na hali ya idadi ya vifo. Kati ya nchi zenye hasara kubwa kabisa, 3 ziko Amerika ya Kusini, na ishara zote zinaonyesha kuwa mambo yanaelekea pabaya.
Sababu mojawapo ni kwamba watu wamejazana mno katika maeneo ya vibanda ambako kutosogeleana kwa watu hakuwezekani. Hali hiyo ikionyesha picha inayozidi kuwa mbaya duniani.
Hivi sasa kuna wagonjwa milioni 11.4 wa COVID-19 na zaidi ya watu 535,000 wamepoteza maisha yao.
There have now been 11.4 million cases of COVID-19 and more than 535,000 lives have been lost. The outbreak is accelerating, and we have clearly not reached the peak of
Mlipuko unazidi na hatujafikia bado kilele cha mlipuko huo.
Na siasa ni ufunguo. Rais wa Brazil anataka ukuaji wa uchumi na uhuru, sio kufungiwa ndani na kuvaa mabarakoa. Hili ni swala jingine tena katika mchafuko unaozidi kuongezeka. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, uko nami Salim Kikeke. Nchini Kenya, hatua ya serikali ya nchi hiyo kutangaza kuwa kalenda ya elimu mwaka huu imefutwa imeibua hisia mseto. Tangazo la waziri wa elimu ni kwamba masomo ya shule za msingi na sekondari yataendelea tena mwaka ujao, na japo kuna baadhi wanaona ni afueni, wapo wanaoikosoa serikali wakitaka kutafuta njia mbadala ya kuwatahini wanafunzi badala ya kupoteza mwaka mzima. Naam, tutazungumzia swala hilo kuhusiana na kalenda ya Kenya kubadilishwa, lakini kwanza twende nchini humo mwa Kenya kwamba maelfu ya watu Afrika Mashariki wanapata mtandao thabiti na kwa bei nafuu kufuatia kuzinduliwa kwa huduma ambayo inasambazwa kutoka katika puto ambazo zinaelea maili nyingi sana angani. Huduma hiyo itawasaidia watumiaji kupata huduma mbalimbali za mtandao. Mwandishi wa BBC kitengo cha biashara Charles Gitonga anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Hapa jijini Nairobi ndipo majaribio ya kwanza yalifanyika takriban miaka miwili iliyopita, lakini kampuni inayomiliki teknolojia hii ya Loon LLC inayotokea Marekani pamoja na ile ya Telkom Kenya hawakuweza kupata leseni ya kuzindua rasmi teknolojia hii. Lakini hivi leo teknolojia hii imezinduliwa rasmi na Waziri wa Teknolojia na Mawasiliano pamoja na Rais Uhuru Kenyatta ambaye alihudhuria kutumia video. Pia ni muhimu kujua kwamba teknolojia hii inatumia puto ambayo ndani yake kuna kifaa cha mawasiliano pamoja na kifaa cha kuiendesha. Hii inamaanisha kwamba yule mtu ambaye yuko katika maeneo hayo anaweza kupokea intaneti kupitia simu zao za mkononi. Kwa sasa ni miji 10 pekee hapa Kenya ambayo itakuwa ikipokea teknolojia hii na huduma hii ya intaneti kupitia puto, na inasemekana kuwa kuna mipango ya kupanua teknolojia hii na kuhakikisha kuwa maeneo yote ya Kenya ambayo hayana huduma zozote za intaneti wataweza kunufaika na teknolojia hii. Inasemekana kwamba hii ni mara ya kwanza kabisa duniani ambapo teknolojia hii inatumiwa kibiashara. Pia ni teknolojia ambayo inatarajiwa kusambaa kote Afrika, na tayari kampuni ya Loon LLC ya Marekani ishatia sahihi na kampuni ya Vodacom na kuhakikisha kwamba teknolojia hii itafika kule nchini Msumbiji.
Charles Gitonga huyo. Shughuli za kiuchumi zinaendelea kama kawaida nchini Tanzania, lakini kwa biashara ya mazao ya kilimo ambayo yanategemea soko la nje bado hali ni ya kuchechemea. Hii ni zaidi kwa mazao kama vile ufuta ambao unalimwa zaidi kusini mwa Tanzania. Kutokana na kufungwa mipaka na masoko ya kimataifa, wakulima wa ufuta kusini mwa nchi hiyo sasa wanalazimika kuuza kilo moja ya ufuta kwa kama senti 56 za dola, takriban nusu ya bei waliouza msimu uliopita ambayo ilikuwa ni zaidi ya $1. Hii ina maana yake ni kwamba kipato cha kaya zaidi ya 44,000 zinazolima ufuta zimeathirika na mzunguko wa fedha. Pia katika maeneo yanayolimwa ufuta umetikisika. Mwandishi wetu Sammy Awami alikwenda Lindi na kujionea hali ilivyo.
Mavuno ni mengi, lakini bei ya mauzo sokoni inavunja moyo. Wakulima wengi wapo njia panda, ama kupeleka mazao yao sokoni au kuyaacha kusubiri endapo bei itaongezeka. Msimu uliopita bei katika soko la dunia ilikuwa nzuri sana kiasi kwamba wakulima hapa wakaongeza mazao yao, lakini hawakujua kwamba janga la korona lingekuja na lingeharibu kabisa matarajio yao. Kwa kijana wa miaka 25 na baba wa watoto wawili ambaye ndio tegemeo la familia, hizi ni nyakati ngumu kwake.
Kwa hiyo ni wengi tunakuwa tunalima ufuta. Kwa hiyo chakula hatujajikita sana. Kwa hiyo ufuta unavyokuwa bei ipo ndogo, hata chakula yani njaa itanikumba kwa sababu hela sinakuwa ninapata kidogo. Kwa hiyo kikubwa yani corona imetuasili, hela hatujapata na chakula hatuna. Kwa hiyo utakapokuja kupata kilo 400 ukiuza ukipata 400,000 ndani hakuna chakula, una familia, kiufupi maana haikidhi mahitaji au haitoshi kabisa.
Kuongezeka kwa bei ya zao hili kunategemea na kufunguliwa kwa mipaka na shughuli za biashara nchini China.
Na kama tunavyojua nchi ya China ilikuwa imeathirika sana na COVID-19. Kwa hiyo hata wanunuaji saizi wa ule ufuta bado na wao masoko yao hayajafunguka. Hata huo ufuta ukienda huko China bado unaendelea kukaa bila kupata masoko. Hata zile product wanazozipata baada ya kuprocess ule ufuta bado hazijapata masoko. Kwa hiyo wanavyonunua wenyewe wananunua kwa tahadhari sana, kuogopa watapata hasara.
Inaaminika Tanzania ni moja kati ya vinara katika uzalishaji wa ufuta duniani. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na chakula na kilimo FAO, mwaka 2016 Tanzania ilizalisha zaidi ya tani 940,000 za ufuta. Zao hili huzalishwa kwa wingi mikoa ya kusini mwa Tanzania, hasa Lindi na Mtwara. Sehemu kubwa ya mazao husafirishwa nje ya nchi ambapo hutumika kwa matumizi mbalimbali ya chakula, mafuta na matumizi ya kitabibu. Lakini kwa sasa madhara ya kuporomoka kwa bei ya zao hili yameanza kujitokeza na kuathiri mzunguko wa uchumi, hasa katika mkoa huu. Wafanyabiashara katika gulio hili kwa mfano wanasema biashara si nzuri.
Msimu wa mwaka huu biashara sio nzuri, kulingana na maji, wengine ufuta uliondoka na maji, na kuna baadhi wamepata ufuta lakini ufuta hauna bei.
Wasiwasi ni kwamba kutokana na kuporomoka kwa bei kulikotokea mwaka huu, wakulima wanaweza kuachana na kilimo cha ufuta na kuhamia kwenye mazao mengine kama vile mihogo ambayo haina soko kubwa la nje, lakini soko lake la ndani ni la kutegemewa zaidi kutokana na kutumika kwa wingi kama chakula. Sammy Awami, BBC, Lindi, kusini mwa Tanzania.
Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Turejee katika taarifa yetu ya Kenya, hatua ya Kenya kufuta kabisa kalenda ya elimu mwaka huu. Kwa hiyo mwanafunzi wa darasa la pili mwakani atakuwa bado yuko la pili. Sekondari vile vile itakuwa hali ni hivyo hivyo. Tuungane na Amos Kaburu, yeye ni mtaalamu wa masuala ya elimu akiwa mjini Nairobi. Amos, hakuna nchi nyingine imechukua hatua kama hii inapokuja kwenye swala ya elimu. Kwa nini Kenya imefanya hivi?
Asante sana Salim. Ni kweli kabisa kwamba Kenya imefanya kile ambacho mataifa mengi hayajawahi kufanya, na hatua ile ilitokana na kama takriban sababu 7 ambazo zilipelekea kwamba ukiangalia namna ya hali ilivyo kwa sasa kwamba maambukizi yanaendelea vipi na ni kwa wakati gani nchi itakuwa salama kabisa kuhakikisha kwamba shule zinaweza kurejelewa. Kenya ina historia yake, hasa wakati ambapo kunakuwa na misukosuko katika shule. Baadhi ya mambo haya hata huishia mahakamani, mambo haya huleta balaa kubwa sana, migomo ya walimu na kadhalika. Kwa hivyo wadau wanajiuliza kwamba iwapo shule zinaweza kufunguliwa na kukawa na maambukizi hata 100 pekee, basi hali itakuwa namna gani? Kwa hivyo hili ndilo limepelekea wizara baada ya kuwa na mashauriano na washikadau katika sekta nzima, walimu, wazazi, kila mtu ambaye amehusishwa katika kufanya ule uamuzi. Kwa hivyo si uamuzi tu ambao ulitolewa bila kuwahusisha washikadau, umehusisha washikadau kwa kiasi kikubwa na kuona kwamba hali ilivyo kwa sasa, itawezekana kweli kwamba shule zikaweze kufunguliwa. Itakumbuka kwamba kama ni nchi, bajeti tayari ishasomwa, mipango ya Kenya inaweza kuwa kidogo tofauti na mataifa mengine. Kwa hivyo lazima tuweke swala hili katika muktadha ambao umesababisha serikali kuchukua hatua hiyo.
Lakini hii inamaanisha sasa wanafunzi kizazi hiki cha kati chote kitakuwa kimepoteza mwaka mmoja, na kuna wengi wanafunzi walikuwa wakiendelea kusoma kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo maana yake kazi zote walizofanya zile zimekwenda bure.
Asante. Ukiangalia masomo ya kimtandao hayakuwa yamewafikia wanafunzi wengi. Ni asilimia ndogo sana, manake tafiti ambazo zimefanywa na mashirika yasiyokuwa ya serikali, tafiti ambayo umefanywa na shirika la takwimu nchini Kenya National Bureau of Statistics vimethibitisha kwamba ni asilimia kama 20 pekee ya wale ambao walikuwa wakipata yale mafunzo. Pili ni kuelewa kwamba pia Kenya inapitia kipindi cha mpito Cha kubadilisha ule mtaala kutoka mtaala ulioko kwa sasa na kuingia katika mtaala ule wa umilisi. Kwa hivyo si jambo geni, haya ni mambo ambayo yanastahili kuwepo. Mwaka 2023 patakuwepo pia na mabadiliko makubwa, wakati ambapo wanafunzi wanastahili sasa kuanza kujiunga na shule za upili. Kwa hivyo ni jambo ambalo nafikiri serikali imechukua hatua ambayo ipo katika mustakabali mkubwa zaidi wa mipango ya elimu nchini. Kwa hivyo si jambo la kushtua sana.
Na wanafunzi wenyewe wamekubaliana na hilo, lakini sasa ukitizama kwa mfano kwa nini labda pengine serikali isichukue hatua ya kuwapima wanafunzi uwezo wao bila kutumia mitihani? Manake hapa tunazungumzia kupotea kwa mwaka mzima.
Ni zaidi ya jambo hilo, manake jinsi ambavyo nimesema lazima uangalie pia masuala ya kiuchumi kuhusiana na suala zima. Ni suala la afya ya watoto, na si pia tu kusema kwamba unatumia mitihani pekee ili kuweza kuwapatia fursa. Hata wale ambao wa darasa la 8 tukisema kwamba wanajiunga na shule ya upili, je, wataenda wapi? Manake hazipo zile nafasi kwa sasa.
Naam.
Wanafunzi wanatoka kama takriban 700,000, wale wanaostahili kuingia ni milioni 1.2. Kwa hivyo watapata nafasi wapi? Nafasi hazipo, na ndiposa panakuwa na umuhimu kwamba sekta nzima ikaweze kutekelezwa kidogo ili kutolea fursa.
Naam. Nashukuru. Nashukuru sana Amos Kaburu, huyo mtaalamu wa masuala ya elimu. Shukrani sana kutoka Nairobi. Tumeishiwa muda. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch linasema miili 180 imepatikana katika makaburi ya pamoja nchini Burkina Faso. Shirika hilo linasema watu hao walipigwa risasi katika mji wa kaskazini wa Djibo na kuzikwa na wakazi wa eneo hilo. Linasema kuwa kuna ushahidi kwamba waliuawa na jeshi ambalo linapigana na kundi la kijihadi. Waziri wa ulinzi wa nchi hiyo amesema wanamgambo ndio huenda waliuawa. Mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu amesema anatarajia kurudi nchini humo Julai 28. Lissu ametangaza nia ya kugombea urais kupitia chama chake cha Chadema Oktoba mwaka huu. Mwanasiasa huyu kwa sasa yuko nje ya nchi ambapo alikuwa anapata matibabu baada ya kushambuliwa na risasi mwaka 2017. Ametaja tarehe hiyo kwenye mkutano wa njia ya mtandao unaoandaliwa na taasisi ya The Resistance Bureau. Na Hong Kong imepiga marufuku wanafunzi kujieleza kuhusu maoni yao ya kisiasa wakiwa shuleni. Hii ni saa chache tu baada ya ofisi mpya ya usalama ya China kufunguliwa katika eneo hilo. Ofisi hiyo mpya itasimamia utekelezaji wa sheria ya mamlaka ambayo China imeipatia juu ya Hong Kong. Wanafunzi sasa hawaruhusiwi kuimba nyimbo za kisiasa ikiwemo wimbo unaosifia uhuru kwa jina la utukufu kwa Hong Kong. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya, taarifa ambazo zimetufikia sasa hivi zinasema waziri mkuu wa Ivory Coast Amadou Gon Coulibaly amefariki dunia. Bwana Coulibaly alikuwa na umri wa miaka 61 na alikuwa ameonyesha nia ya kuwania uchaguzi kama rais kupitia chama kilichopo madarakani katika uchaguzi wa urais mwezi Oktoba, wakati Rais Alassane Ouattara atakapokamilisha muda wake madarakani. Bwana Coulibaly amerejea nchini humo wiki moja iliyopita akitokea Ufaransa ambapo alikuwa hospitali kwa muda wa miezi miwili. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakutana hewani kesho. Usikose kuungana nasi. Mimi ni Salim Kikeke, nawatakieni usiku mwema. Alamsiki.